Habari ya siku ya leo, ninakusalimia tena. Naitwa Chavala kutoka Chavala Music. Siku ya leo naomba nikufundishe namna ya kuweza kupiga gitaa lako kwa kutumia triads. Sasa nataka tutengeneze solfege au do re mi fa sol la ti do kwa kutumia triads. Tuna aina tatu ya triads ambazo zinaweza zikatusaidia kuweza kugenerate do re mi fa sol la ti do. Kuna triad ya shape ya I, kuna triad ya shape ya M na kuna triad ya shape ya V. Sasa katika kila shape unaweza ukazalisha do re mi fa sol la ti do zote nane bila shida yoyote. Na siku ya leo nataka nikuchambulie sasa triad mojawapo ambayo inaweza ikakutengenezea do re mi fa sol la ti do. Tufanye ya shape ya M. Leo tuanze na shape ya M. Obviously ukikamata ufunguo wa F kama hivi, huu hapa ni ufunguo wa F. Na kama ni ufunguo wa F, maana yake ili uweze kupata triad yake, maana yake unashuka na shape ya M pale chini. Inakuwa hivi. Sasa hii hapa ndio inakuwa namba moja. Kumbuka namba moja, namba nne na namba tano kwa njia ya triad ni rahisi sana kutoka kwenye F. Hii ikiwa ni F unapiga hivi. Hii ni namba moja, hii ni namba nne na hii hapa ni namba tano. Kwa hiyo this is 1 ambayo ni F, namba nne itakuwa ni A sharp, na namba tano itakuwa ni C major. Kwa hiyo namba 1, namba 4 na namba 5. Okay, kwa hiyo maana yake triad, I mean namna ya kupiga triad maana yake ni noti tatu unazozipiga kwa pamoja. Maana yake ni hii ya F yenyewe, alafu kuna hii ya A sharp, alafu namaliza na hii hapa ambayo ni namba tano yake ambayo ni C. Sasa namba mbili yake itakuwaje? Hii ikiwa namba moja, namba mbili itakuwa hiyo, namba tatu itakuwa hii hapa, namba nne itakuwa ni hii, namba tano hii, namba sita itakuwa ni hii minor, D minor, namba saba itakuwa E diminished, alafu namba nane itakuwa ni F. Hivi ndivyo ambavyo unaweza kufanya tonic solfa kwa kutumia triads. Kwa hiyo inakuwa moja, then mbili, then tatu, then nne, then tano, then sita ambayo ni D minor, alafu saba inakuwa ni hii E diminished, alafu nane. Simple like that. Hivi ndivyo ambavyo unaweza kuwa unatengeneza triads zako bila shida yoyote. Usisahau kusubscribe channel yangu, lakini nifuatilie kama unahitaji mafunzo private, just contact me then tutawasiliana. God bless you.